Tukubaliane hivi. Kwa hiyo kuanzia leo hii wote tunapita mkono gani? Sasa tumebadilisha style. Madereva wetu wanaendelea, wanafunzi wetu wanakwenda kuvuka barabara, wanatoka shuleni. Kabla hujavuka barabara, sawa? Tunazo hatua kuu ngapi? Tuna hatua kuu ngapi? Tatu. Hatua ya kwanza ni kusimama, au sio? Unasimama. Hatua ya pili unaangalia kulia. Tatu unaangalia tena kulia. Kumbe kwa nini unaangalia kulia kwanza? Ili gari liko karibu zaidi kuliko la wapi? La kushoto. Tunaelewana? Ndio maana tunasema usivuke barabara kwa kukimbia wala usivuke barabara kwa kushikana mikono, uamue wewe mwenyewe kwenda au kukataa, sawa? Au kusubiri. Wanafunzi we, kwa nini unaangalia kulia kwanza? Huyu hata akikupigia honi unapona, lakini huyu akipiga honi unaweza kurudi nyuma ukasema. Ndio maana tunasema kabla hujavuka barabara, hatua ya kwanza, hatua ya pili, tena tena. Je, barabara ni salama? Ndio unaruhusiwa kuvuka. Lakini wakati unavuka, dereva amesimama na huyu amesimama, hakikisha ukifika hapa unachungulia, au sio? Madereva wako aina ngapi? Tatu. Dereva wa kwanza anaitwa dereva kenge. Kenge anakurupuka, au sio? Tunaelewana? Sasa ukivuka bila kuangalia unakutana na nani? Lakini dereva wa pili anaitwa dereva kinyong, no, anaitwa dereva nyoka. Dereva nyoka huwaga hatulii barabarani, ana mbwembwe. Kama ni bodaboda, steering imenyanyuliwa huku anakata. Wanafunzi wengi. Huyo anaitwa dereva gani huyo? Sasa dereva wa tatu anaitwa dereva kinyonga. Dereva huyu ni mzuri, au sio? Anabadilika kulingana na nini? Na mazingira. Sasa unapovuka barabara hapa, kwa sababu gari limesimama kukupisha, alafu wewe ukakurupuka ukakimbia, unakutana na dereva gani? Ni wabaya. Kwa hiyo ukifika hapa, simama chungulia. Alafu ukifika hapa, simama chungulia. Barabara ni salama, unavuka kama barabara ni salama. Wanafunzi we, hebu tukubaliane. Hatua za kuvuka barabara ziko ngapi? Tatu. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, tena tena. Na ukivuka barabara unakimbia? Usikimbie. Kwa nini usikimbie? Kuna dereva gani? Hata kupiga huwezi kukimbia kuliko nani? Kenge. Chungulia kwanza. Sasa naomba tukubaliane, wanafunzi tunavuka kwa utaratibu, sawa? Avuke, hebu tuvuke kwa kuzingatia sheria moja moja. Twende. Haya, rudia. Wanafunzi we, amepata hajapata huyu? Amekosa. Haya, rudi huku. Tunaanza huyu kwanza mpaka atapatia. Twende. Onyesha kama nilivyofundisha hapa. Hebu tumpigie makofi tafadhali.